Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama kengele itakayokujia ili uweze kupata kila taarifa, kila habari punde tu inapowekwa hewani. Lakini pia usahau kutufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back ili tuende sambamba kabisa. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo natakiwa kukujulisha ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, jana nilikuletea habari kuhusiana na vurugu ambazo zilijitokeza nyumbani kwa Wema Sepetu, na niliahidi kwamba nitazidi kufuatilia kiundani zaidi. Timu nzima ya Hatua TV itakuletea majibu sahihi kabisa ya nini kinaendelea. Of course ni kweli kwamba haipingiki kumekuwa na utofauti mkubwa zaidi wa muda sasa kati ya Wema Abraham Sepetu pamoja na Elizabeth Michael Lulu pamoja pia na Irene Uwoya ambaye anajiita Jini. Yes, kumekuwa na utofauti na sintofahamu. Kwa Irene Uwoya imekuwa ni beef ama imekuwa na kaugomvi ambako ni ka hivi karibuni tu mara baada ya ile post ya Aristote ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii akizungumzia masuala mazima ya range na stuff kama hizo, huku akimzungumzia Wema kwamba hana gari yoyote, anatumia Uber na stuff kama hizo. Pale ndipo ambapo matatizo yalianzia sana sana ndipo yalipoibuka zaidi. Lakini tuliambiwa kwanza zamani kwamba Irene Uwoya na Wema hawako sawa, lakini pale ndipo ambapo yalipokuja kuibuka matatizo kwa uwazi zaidi. Lakini kwa Elizabeth Michael ama Lulu, Mama Majizo herself, yeye huyu wamekuwa walipishana na Wema kipindi cha nyuma kidogo, so ni matatizo ambayo yalikuwepo kwa upande wao na ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwa sawa kwa wakati huo. Sasa jana kundi zima la Bongo Movie kwa baadhi ya watu ambao walishiriki akiwemo Kajala Masanja pamoja na Elizabeth Michael, Irene Uwoya mwenyewe, kulikuwa na Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper wakisindikizwa na manager wa Irene Uwoya pamoja na manager wa Wema Sepetu Martin Kadinda, wakaenda moja kwa moja nyumbani kwa Wema Sepetu kwa lengo la kujadili kiutu uzima na kumaliza tofauti zao. Kitu ambacho kijitokeza ni vurugu kubwa sana kujitokeza katika eneo hilo, huku watu wengine akisema Wema amechaluka, hataki suluhu na stuff kama hizo, wengine wakimlaumu sana kwamba amekosea, hakutakiwa kufanya hivyo, kwa nini hawafukuze na mambo kama hayo. Sasa nadhani utashangaa kuona Konde Gang wameingilia kati hili sakata kisa Kajala alihusika. Wameamua kutoa tamko lao na kuhusika moja kwa moja kwamba wafanye vurugu zote ambazo zitafanyika, wapigane, wauane na kufanya jambo lolote lile, lakini wasimguse Kajala kwa sababu ni shemeji yao. Yes, ni issue ambayo nadhani utashangaa, lakini ndicho kitu ambacho kimejitokeza kwamba Konde Gang wameamua kuingilia kati hilo sakata na kuambia kabisa kwamba ole wake Kajala aonekane kuingia kwenye tatizo lolote lile, kwa sababu wao wanamtambua kama shemeji na wako bize kumbembeleza arejee nyumbani. Hivyo kabla mtu yoyote hajamgusa Kajala, basi ajitahidi kufanya moja kati ya vitu vya msingi kabisa vya kumheshimu pasipo kumgusa kabisa. Anyway, sasa kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja na uchambuzi ama nitajaribu kufanya utafiti wa hapa na pale kujua ni nini kinachoendelea. Siku za hivi karibuni, miezi kama miwili hivi imepita, ilikuwa ni mwishoni mwa Januari kama sikosei, tulibahatika kufanya mahojiano na Irene Uwoya CCTV, Hatua TV, na moja ya kitu ambacho alikizungumza na kilikuwa kinaonekana sana kwenye hashtag ya posti za Irene Uwoya, za Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel ilikuwa ni Drama Queens. Na tulivyojaribu kumuulizia kuhusiana na Drama Queens akasema tusiwe na haraka, tungojee jambo lolote linaweza likajitokeza. Kuna kitu chochote ambacho kikiwa kizuri basi kinakuja. Sasa katika pita pita zangu nikaja kugundua kwamba huenda kusiwe na vurugu wala huenda kusiwe na ugomvi ule ambao sisi tumeufikiria ama ule ambao tumeonyeshwa katika mitandao ya kijamii. Huenda kile kitu kilichokuwa kinafanyika pale ni ujio wa project mpya ya Drama Queens, ambayo huenda ili likawa ni jina la filamu mpya, kwa sababu Kana pale wote hawa ni Bongo Movie. Of course ukimzungumzia Kajala anajulikana vizuri kabisa kwenye uigizaji. Ukimzungumzia Jacqueline Wolper ni kazi yake kubwa kabisa iliyomtoa kabla ya kuingia kwenye biashara na kuwa stylish. Lakini ukimgusa Aunty Ezekiel ndo kabisa huko ndo nyumbani kwake, yani hana kazi nyingine kubwa ambayo anaipenda na yeye mwenyewe anavyozungumza kama kuigiza. So ukikutana na mkusanyiko huu, Irene Uwoya the same applies, naye katoka huko huko. Ukikusanya muonekano, ukikusanya matukio, lakini pia ukiangalia hawa watu ambao ndio wanaonekana katika eneo hii kwa kiwango kikubwa zaidi, utakuja kugundua kwamba huenda ni kweli hii ni Drama Queen ambayo ni project wanayotarajia kuiachia hivi karibuni. So huenda kusiwe na ugomvi huu ambao tunaotarajia, ingawa wamekuja kutumia eneo hilo hilo la kiki, kwa sababu tunafahamu watu hawa hawako sawa, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawaungani sana, tuseme hawajarafikiana sana, na ni watu ambao walikuwa na mtafaruku wa hapa na pale, lakini sina imani kama ilikuwa ni sehemu ya watu hawa kugombana na kufikia hatua hiyo. So kitu ambacho wengi tunakiona na tunakizania ni juu ya Drama Queens, lakini kama kweli ni Drama Queens, kwa nini wafanye hivi bila alert? Je, ni kudraw attention ya watu? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wengi kimewafikirisha ni baada ya ile incidents kujitokeza, akaonekana Irene Uwoya akiwa bize kabisa na ndani ya gari yake na anakula mziki kabisa, akifurahia maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine anayaishi na hajaandika chochote. Ukipita kwa Wolper hivyo hivyo kwamba mbona yeye aliweka post pia ya vichekesho, tunamfahamu Wolper anapendaga ujinga ujinga, ajisemea mwenyewe, akasema mbona kama tunapoenda kutoa vitu kama yes, kama ATM tunapotoa pesa, mbona hakuna issue yoyote ambayo huwa inasemekana ama huwa inaambiwa ama tunaambiwa kwamba fulani eti ikachafua hali ya hewa. Kwa nini hii issue iwe tu huku upande wa moja kwa moja uwe upande wetu huu ambao yeye alivyodai ama kwa mujibu wa kauli yake amesema kwa nini iwe katika upande wa mambo mengine tu ndo wafuatiliwe, fulani kachafua hali ya hewa, kwa nini useme fulani anatoa hela? So ikaonekana kabisa bado wote wapo katika ulimwengu wa furaha. Ukienda kwa Aunty Ezekiel ndo kwanza na mposti kusa wake, so hakuna jambo lolote ambalo limezungumziwa mpaka sasa. Hii ndo imekuja kutupa akili ya moja kwa moja kwamba huenda ni kweli ile Drama Queen basi ni filamu mpya ambayo hawa madada wameamua kuja nayo. Of course walishtua watu wengi sana, kila mmoja alikuwa na maoni yake kwa kusema hata kama mtu amekosea kiasi gani, Wema yeye ni Muislamu na hii ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi ambao mtu anatakiwa ufanye toba, ilikuwa ni mwezi wa yeye kufanya kutoa msamaha. Sasa inakuwaje anafukuza watu nyumbani na stuff kama hizo? So wengi wamemkosoa kwamba huenda asiwe Muislamu ambaye amefunga vile inavyotakikana, lakini hiyo haikuwa kigezo cha wao kutoendelea kufanya jambo lao ambalo kwa namna moja ama nyingine huenda walilitarajia. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Acha comment yako hapo, usahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale utakapokuwa. Hatua TV with you everywhere.